Mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, ungana na Ngwenje TV ili uweze kupata habari mbalimbali hapa nchini. Leo hii tuna Mufti wa Tanzania Shekhe Mkuu Abubakari bin Zubeir bin Ali, ambaye pia pamoja na mambo mengine ameelezea mambo mbalimbali yahusuyo Uislamu. Sheikh Mufti Mkuu wa Tanzania anaeleza Sheikh Abubakari bin Zubeir bin Ali hapa ofisini kwake.
Cha kufanya baada ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekwisha pita na sasa tunaelekea katika miezi inayohusiana na ibada nyingine ya hija. Kwanza niwahimize wale ambao wana uwezo wa kufanya amali ya hija, basi hiki ni kipindi cha mwisho mwisho katika kujiandikisha na ni kipindi cha mwisho mwisho katika kujiweka tayari na kujiandaa kwa ajili ya safari ya hija, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mwenye kumiliki andao la safari kisha akamiliki kipando cha kuweza kumfikisha katika miji mitukufu ya Maka na Madina, kisha hakufanya hivyo, basi na ajichagulie sehemu ya kufia, akitaka afe Myahudi au afe Mnasara au afe Majusi. Man malaka zada wa rahilatan wa lam yahuj falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Kwa hivyo kila Muislamu ambaye amefikia uwezo, sio utajiri, maana kuna tofauti ya mtu kuwa ni tajiri, na hija haitekelezwi na matajiri, inatekelezwa na mtu mwenye uwezo ambaye ameweza kufikia kiwango cha kumiliki masrufu au andao la safari, kwa maana anaweza akalipia tiketi ya kufikisha Maka, anaweza akajihudumia kwa matumizi mbalimbali kule Maka, pia anaweza kuwa na kitu cha kuachia wanawe huku nyumbani. Basi mtu huyu akawa hana tatizo lolote la kumzuilia kwenda hija. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hii anatuhimiza kwamba mtu huyu afanye juu chini, afanye haraka ya kwenda kuhiji ili aweze kukamilisha nguzo ya tano ya Kiislamu. Kama hakufanya hivyo atakufa hali ya kuwa mbali na Uislamu. Kwa hiyo kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi cha watu kujiandaa katika kipindi cha mwisho mwisho kwa ajili ya kukamilisha ibada hii ya hija. Umuhimu wake ni ule ule umuhimu wa mwezi wa Ramadhani, kwamba ni nguzo, na mwezi wa miezi hii ya hija nayo amali ya hija ni lazima mtu ahiji kwa yule mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hii ni aya inatufahamisha umuhimu na wajibu wa kila Muislamu kwenda kufanya amali ya hija. Lakini baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, wale ambao kwamba hawana uwezo wa kuweza kumiliki hayo tuliyoyataja yanayoweza kumfikisha mtu katika safari yake ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, basi bado yeye ana mengi yanatakiwa kuyafanya. Kwanza ni kutekeleza yale yote aliyojifunza katika mwezi wa Ramadhani, lakini wakati huo huo ajipange na masala ya kuendeleza Uislamu. Jambo la kwanza, aondoe ujinga, kwa sababu ujinga ndio adui mkubwa sana inatusumbua. Kule kutokujua Uislamu kunatupelekea kufanya mambo mengine ambayo wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana radhi nayo, wala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unaweza ukawa unafanya amal ukaona unafanya sawa, kumbe hufanyi sawa, kwa sababu kila jambo linahitaji ilmu. Uweze kufanya jambo kwa fikra yako. Uislamu hauendeshi kwa fikra wala kwa mawazo ya mtu. Uislamu ni sheria, ni hukumu. Uislamu unatakiwa mtu ajue ni mahala gani kaamrishwa, ni mahala gani kakatazwa, ni mahala gani anaambiwa afanye, lakini katika hukumu ya kisunna, ni mahala gani ambayo kwamba ni halali kufanya, na ni mahala gani ambapo akifanya ni sahihi, na ni mahala gani akifanya ni batil, sio sawa. Huo ndio Uislamu unaotakiwa. Uislamu ni dini ya elimu, sio dini ya ujinga. Kwa hiyo ni swala la kuondoa ujinga kwanza ni jambo kubwa sana, na kusoma ni tangu utoto mpaka kwa kufa kwa mtu. Si kama kuna muda maalumu unakuwa ni muda huo ndio wa kusoma na muda mwingine hakuna kusoma. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa wahai kwa muda wa miaka 23, na miaka hiyo yote alikuwa akisoma kutoka kwa Mungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ametuhimiza sana juu ya swala hili la kusoma. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu na wanaonitazama wote kwa ujumla, shikamaneni sana na swala la kujisomea na kujua Uislamu ili tusije tukaufanya Uislamu kinyume cha ujuzi. Haya ndio ambayo yanatuhusu katika kipindi hiki kilichosalia. Lakini kingine tuangalie tunauendeleza vipi Uislamu. Uislamu unahitaji kusimamiwa, na kusimamia Uislamu kunahitaji masuala ya uchumi yakae vizuri. Sisi kama Waislamu lazima tuangalie misikiti yetu inahitaji kuwekewa miradi ya namna gani kwa ajili ya kuifanya iwe na uchumi utakaoweza kuuendesha msikiti, uchumi utakaoweza kuwafanya waalimu waweze kusomesha ndani ya misikiti, wakina mama waweze kusomeshwa na kutazamwa haki za wale watu ambao wako kando kando ya msikiti, kama wanawake wajane wakiwa waangaliwe, watu wanyonge waangaliwe, lakini maimamu wenye kufanya kazi ya kusimamia msikiti wanatakiwa vile vile watazamwe. Na vile vile msikiti unahitaji kukarabatiwa, unahitaji mambo ya decoration, kupigwa rangi na nini. Unahitaji msikiti vile vile kuwa na makapeti mazuri, kwani mtu akiingia katika msikiti uliokuwa mzuri na uliokuwa na makapeti mazuri, una mandhari mazuri, moyo unakunjuka zaidi katika kufanya ibada kuliko mtu akiingia katika msikiti ambao una sura isiyopendeza. Hayo yote yanahitajia uchumi na hayahitaji kuombaomba, ni sisi wenyewe tu namna ya kujitengeneza na kujiweka sawasawa katika swala la uchumi na kuangalia namna gani tuendeshe mambo yetu sisi wenyewe. Swala la kujitegemea ni swala muhimu, kwamba kila Muislamu anahitaji ajitegemee kiuchumi, na ndio maana tunasema kuna haja ule Uislamu wenyewe uwe sasa unajiweza, unajitegemea, sio Uislamu wa kila siku kwenda kwenye majumba ya watu na katika maofisi ya watu kuanza kuombaomba. Waislamu wako wenye nguvu, wako wenye akili nyingi, wako wenye fikra nzuri kabisa katika namna gani ya kuweza kuleta uchumi katika sehemu husika, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni mahala popote katika shughuli za Kiislamu. Na tunao wataalamu wengi ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia, wamesoma vizuri mambo ya uchumi, wanajua mambo ya kilimwengu, wanajua namna za biashara, wanajua namna ya kilimo. Hawa watumike kwa ajili ya manufaa ya Uislamu, na mashekhe nao waendelee kufanya kazi yao ya kusomesha Waislamu ili kuondosha matatizo ya ujinga yaliyokuwepo. Hayo yote ni katika jumla ya kitu tunachokiita maendeleo. Kwa hiyo wasia wangu kwa leo, ninawahusia watu swala la elimu na swala la maendeleo katika kipindi hiki baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Kipindi chote kilichobakia tuache sasa masuala ya bughdha, tuache masuala ya hasadi, tuache masuala ya fitina, tuache masuala ya unafiki, tuache Uislamu wa ujanja janja na Uislamu wa kukaa katika majobless kuzungumza masuala ambayo wala Uislamu wenyewe hautaki. Maana Uislamu hautaki watu wakusanyike mahala pamoja, kazi yao ni kuteta, kazi yao ni kuzungumza maneno ya kusengenya, kazi yao ni kuzungumza maneno ya watu wengine, kazi yao ni kutoa aibu za wenzao. Man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala, Mtume anasema anayemtia aibu mwenzake kwa kosa fulani, basi Mungu hatamfanya afe mtu huyo mpaka na yeye atafanya jambo kama lile na aadhiriwe vile vile kama alivyomwadhiri mwenzake. Kwa hiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha namna gani ya kukaa. Kuna haki ya kila kitu. Kuna haki ya kukaa msikitini, kuna haki ya kukaa katika majia, kwamba lazima unapokaa njiani uipe njia haki yake, na unapokaa katika mabaraza ulipe baraza haki yake. Moja ya baraza ni kuangalia kuwahusia watu kucha Mungu, kuwahusia watu namna ya kufanya mambo ya kheri, kuwahusia watu kufanya mambo mema, kuwahusia watu kuwa na mshikamano, kuwahusia watu mambo ya ilmu, sio kuhusiana mambo ya kusengenya na mambo ya fitna na mambo ambayo yanauvunja Uislamu. Mambo hayo yote yamekatazwa katika Uislamu. Nawatakia insha Allah baada ya Ramadhani baraka ya maendeleo na baraka ya mambo mengi ambayo Yamepatikana katika mwezi wa Ramadhani, tuyatumie vizuri katika kipindi hiki cha miezi 11 iliyobakia. Hakuna utaratibu wa kwamba kulikuwa na misaada inayohusiana na kuwapeleka mahujaji Maka ambayo ilikuwa inapita katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Huko nyuma kulikuwa na baadhi ya wafadhili wakileta tiketi kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenda hija, lakini mambo yale yalikatika kwa sababu ya fitna ambazo zilipelekwa kwa wafadhili, na baadaye wafadhili wakaamua kuacha kufanya hivyo. Lakini hija ni jambo ambalo linamlazimu mtu kwamba atekeleze amali ya hija pale anapokuwa na uwezo. Kama hana uwezo, basi haijakuwa ni lazima yeye apate tiketi ya kusaidiwa alafu ndio aende hija. Hija ni ile ambayo unaitafuta wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Ikitokea bahati nzuri, ametokea mfadhili au mtu wa kusaidia akakusaidia, basi falilahi alhamdu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umepata hiyo. Lakini hakuna mfuko maalumu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambao unaingia kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenda hija, hakuna. Nyuma kidogo kulikuwa na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, ndio aliwahi kuwa na mpango wa kusaidia watu, na ile ilikuwa ni mambo yanapitia kule kule kwake yeye katika ofisi zake, kisha taasisi nyingine zinapewa pewa mgao tu kuwapeleka mahujaji Maka. Lakini kwa sasa hakuna mtu yoyote ambaye anayeleta msaada ndani ya taasisi kama hizi ya kwamba kuna watu wende wakahiji kupitia msaada huo. Na kama upo basi si BAKWATA, ni huyo mfadhili ndio anayetoa msaada huo, lakini chombo kitakachopeleka kinakuwa ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tunaelewa sisi kuna baadhi ya watu wana fikra ya kwamba BAKWATA kunaletwa misaada ya kuwapeleka mahujaji, kwa hiyo BAKWATA wanaficha, BAKWATA hivi. BAKWATA sasa hivi ni BAKWATA ya wazi, ina kitu kinaitwa Kiarabu shafafia, kuna ule uwazi, nazaha wa shafafia. Sasa hivi ndio jambo ambalo lipo katika BAKWATA, nazaha wa shafafia ndio vitu ambavyo vipo, yaani uwazi na kuondosha fikra mbovu au ufisadi au uharibifu wa utekelezaji wa mambo. Hakuna masala hayo. Kwa hiyo tiketi hakuna zinazoletwa wala hakuna pesa ambazo zinaingizwa barazani kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaokwenda Maka. Lakini huwa ikatokea mtu mmoja akasema mimi namfadhili mtu fulani, mtu wangu huyu mpelekeni, akamlipia. Hilo jambo lipo mpaka sasa hivi. Kwa watu kama hao wafadhili wanaweza kujitokeza, basi ahlan wa sahlan, tunawakaribisha katika baraza, wawalete mahujaji, wawalipie mahujaji wao, watapelekwa, watakwenda kuhiji kwa amani na kwa utulivu na kwa raha kabisa, na katika hija isiyokuwa na matatizo. Lakini fikra ya kwamba BAKWATA inapewa tiketi, BAKWATA inapewa msaada kuwapeleka mahujaji, ila yenyewe BAKWATA haifanyi hivyo, fikra hii ni fikra tumfasida, ni fikra mbovu, iondoke kwa katika vichwa vya watu kwamba kuna fikra za namna hiyo. Sisi tunapata misaada ya kuwapeleka watu hija pale itakapotokea mtu kuwa ana mtu wake anamleta, kisha chombo cha BAKWATA kimpeleke. Nadhani Waislamu wote watakuwa wamefahamu kwamba swala hilo ndio swala ambalo lipo, na ondosheni dhana, msije mkapata dhambi bure mkajikuta mnaingia motoni kwa dhana ambayo kwamba haipo. Na kama kuna jambo linakukwaza na unahitaji maelezo ya ziada, basi milango ya BAKWATA iko wazi. Njoo katika ofisi za BAKWATA, pale utakutana na maafisa wa BAKWATA, watakueleza kiasi cha kwamba utaweza kukinaika. Na ikiwa hapana budi, basi nione mimi mwenyewe Mufti wa Tanzania, uliza swali lako lolote linalohusiana na mambo yanayohusiana na baraza, basi tutaweza kukujibu kwa kiasi ambacho utatosheka na kiu chako kitaweza kuondoka. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.